Ingine tuko timamu na tuko sawasawa.
Kesho mchezo wa ni timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Madagascar pale dimba la Benjamin Mkapa. Una utazamaji kwa upande wako ukitazamia pia mchezo uliopita dhidi ya Mauritania, Tanzania ilichokifanya na ilichokipata?
Kwanza kabisa sisi Watanzania tuna furaha kabisa kuona timu yetu inafanya vizuri katika mashindano ya CHAN mwaka huu. Tunajivunia kwa kile ambacho tunacho na tunachoendelea kukionyesha katika mashindano. Unajua mwanzo mashindano yalipokuwa yanaanza, sisi kama Watanzania bado ile motisha ilikuwa chini, lakini kadiri mashindano yanavyoendelea tunaona morali ya timu inapanda na pia mashabiki sisi tunapata nguvu ya kwenda kuishangilia na kuisapoti timu yetu ya taifa. Kwa hiyo kuelekea mechi ya kesho, nadhani walimu wameangalia mechi mbili zilizopita, wameona of course tumeshinda michezo yote miwili, lakini mchezo wa mwisho huu tuliocheza huu kulikuwa kuna baadhi ya mapungufu kidogo. Nafikiri technical bench wameona na kwenye viwanja vya mazoezi wamefanyia kazi. Kwa hiyo tuna imani kabisa kesho, mechi ya kesho ni ya muhimu kabisa kuhakikisha kwamba tunashinda ili tuweze kumalizia ile asilimia iliyobaki kujihakikishia kucheza robo finali. Na kama hivyo walimu washajipanga na wachezaji morali waliokuwa nayo na motisha tunaipata kutoka serikalini, basi tunaamini kesho tunakwenda kufuzu moja kwa moja kuelekea robo finali. Na sisi Watanzania tuko tayari kesho kujiunga na wachezaji wetu, kuwapa sapoti, kuwapa nguvu, kuhakikisha mchezo wa kesho tunashinda.
Na ukitazamia mchezo uliopita dhidi ya Mauritania, unahisi kuna funzo lolote ambalo unatamani kuwaambia au ni kitu gani kifanyike ili kikosi kiwe imara zaidi kuelekea mchezo wa hapo kesho?
Mimi nafikiri commitment ndio kitu cha msingi katika timu. Wachezaji tu waongeze commitment, waongeze energy na nguvu kuhakikisha mchezo wa kesho anashinda. Hamna kingine zaidi ya commitment. Timu inapokuwa na commitment, basi kila kitu kinawezekana na kinafanyika. Kwa hiyo sisi tuna imani kabisa kwa kile walichoonyesha, wameona ni wapi waliteleza, ni wapi wanatakiwa waongeze jitihada, na kesho wakiongeza nguvu kidogo tu sisi tunashinda na tunaelekea robo finali. Hatuna wasiwasi kuhusu jambo hilo.
Unawaambia nini sasa Watanzania kuelekea hapo kesho?
Kama ilivyo kawaida, sisi tunawaalika Watanzania wote, tunawaita Watanzania wote tuende uwanjani tukaisapoti timu yetu. Ile ni timu yetu ya taifa, haina Simba, haina Yanga, haina Azamu, haina Mtibwa. Ile ni ya kwetu sote. Kwa hiyo Watanzania wote tuelekee uwanjani, ukizingatia kesho ni weekend. Kwa hiyo weekend yetu ni vema tukaenda kuispendi pale uwanja wa Taifa, na itakuwa siku nzuri tu, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu si kesho tutashinda na tutafuzu.